Hiyo maandamano ya leo haikuwa ya Gen Z. Sababu mimi najua Gen Z ni hawa. Hawa ndio Gen Z, hawa ndio Gen Z walikuwa wanaenda maandamano hawa wakaingia parliament. Wale walikuwa pale kwa maandamano wale ni vijana wa Gachagua. Hao si Gen Z, bwana Spika. Na shida ni Ruto ametoa sadaka. Na kabla tukemee ama tusifu uamuzi ya Ruto kila wakati kwenda kanisa na kutoa sadaka, ni vizuri tuelewe ni kwa nini. Kitu ya kwanza ni muhimu sana kama binadamu uelewe kwamba Mungu huchukua hongo. Hiyo ni reality, lazima uweke kwa akili yako kwamba Mungu huchukua hongo. Haijalishi penye umepata hiyo pesa, hata kama umekosea aje, hata kama umeua watu aje, uende unyenyekee mbele ya Mungu. Mungu nisamehe, na ndio hii mimi nimepatiana offering. Zile wakati wa Old Testament walikuwa wanaita sin offering, kwamba nimekosea, na tena uko unaongeza na ingine ni peace offering, kwamba Mungu nilinde na nipatie amani. Na Mungu alikuwa anasikia hiyo aroma na anafurahishwa sana.
Kuna information kutoka kwa Mkristo hapa. Hapo pali pa Mungu. Kuja kuja.
Awoo, eti Mungu anachukua
Hapo pahali pa Mungu.
Asanteni sana Bwana Spika, niko na information kwa ndugu yangu. Usiweke bunge kejeli kwa Mungu. Nataka utuelezee Mungu huchukuanga hongo aje? Hii mambo ya kukejeli Mungu hii bunge bwana, hatutaki. Kama mnaabudu watu mnaabudu, mambo ya kejeli na Mungu msilete hapa tafadhali. Kama unaabudu shetani, si hii bunge.
Onyo kali kwa
Asante bwana Spika. Sawa bwana Spika, mimi nikishaelezea, nikishasema hivyo mimi naingia kwa Biblia. Lakini mwenzangu hataki kusikia, hana subira.
So,
Nimeelezea mpaka the different types of offerings zenye Mungu alikuwa anachukua.
wewe mwalimu, mwalimu. Sikia, sikia, ndugu yangu.
Mr. Speaker, kama kuna mtu hapo umeshapea namba kunyang'anya namba, tunataka
Yes. Wakirudia namba inaenda.
hakuna haja mtu aende tu arudie na
We, sikia, sikia. Wamekuuliza sema hiyo verse yenye Mungu anachukuanga hongo. Sema hapa hiyo verse. Wameuliza simple question. Mungu anachukua hongo.
Haya. Bwana Spika. Bwana Spika, tukienda Genesis, hiyo ni example moja lakini example ni mingi.
Genesis what? Iko kwa simu Genesis.
Tukienda Genesis, tuko na Cain na tuko na Abel. Na Cain na Abel wanapeleka offering mbele ya Mungu. Na kuna offering ya Abel ya mimea na kuna offering ya Cain ya mimea na Abel ya nyama. Na venye walichoma hiyo offering, Mungu alisikia aroma ya ile offering ya mimea hakufurahia, lakini akasikia hiyo offering ya mbuzi na kondoo akafurahia sana na akakubali hiyo offering. Ndio ninasema kwamba Mungu, there is a way to appease God.
Ndugu yangu.
I was being metaphorical.
Oh, ona, ona. Memba, memba.
Unajua bwana
Offering kwa Kiswahili ni?
Spika, kuna ngoja
Oh, ndugu yangu tulia. Hongo kwa Kizungu ni? Hongo kwa Kizungu ni?
Bribe.
rushwa nini ni bribe, eh?
Oh, bado ni Kiswahili hiyo. Ehe, na offering kwa Kiswahili.
Offering kwa Kiswahili sijui.
So hiyo term utatolea, uta withdraw hiyo term.
Sawa bwana Spika,
Avoid that term.
tuangalie kile najaribu kusema kwamba there is an action yenye ina appease nayo Mungu. Na Ruto Kenya anaenda kufanya kwa kanisa ni kuappease God na ile pesa yenye ako nayo, kama ni kuiba ameiba, kama ni kunyongana amenyongana, mimi sijui, but he goes to recognize God na Mungu anafurahi na yeye. Na the other reason why lazima atangaze, kwa sababu tunasema sadaka haifai kutangaza, anatangaza to appease the voters, kuwanunua ambao pia ni followers wa Mungu. So that's the reason why kila wakati Bwana Ruto anaenda pale kanisa. Kwa hivyo hiyo sio kitu yenye tutakomesha leo. Hata vijana waende maandamano, you cannot stop that act of Ruto, kwa sababu Ruto anataka kura ingine 2027 na ile formula alitumia 2022 ndio anarudia tena. So Ruto is appeasing God and is appeasing the masses. Number two, serikali, hakuna serikali mzuri. Nimeangalia hizi serikali zote kuanzia ya Kenyatta, Ya Moi, ya Uhuru Kenyatta, ya Kibaki, hakuna serikali ambayo imekuwa ati ni nzuri kabisa, kwa sababu vijana wako na hasira ati Ruto, serikali ya Ruto iliua vijana hapa Kware wakati wa Gen Z maandamano. Nakubali, hata mimi pia nilikuwa mmoja wao, ikabidi nimeenda exile. Ikabidi nimeenda exile kwa kwanza ndio nikarudi baadaye. Lakini I know very well that sasa si ati sasa tukasirikia hii serikali sasa ni mbaya kabisa. Lakini ile ya Kibaki haikukuwa mbaya, ile ya Uhuru Kenyatta haikukuwa mbaya wakati iliua Baby Pendo. Kwa hivyo vijana, tuache hasira mingi, tuseme ati oh, lazima serikali ikuwe nyeupe kama pamba. Hakuna wakati yenye serikali itakuwa nyeupe kama pamba, na hii hasira ni Mount Kenya wako nayo. Sisi vijana wa Western Nyanza tunajua sisi ndio tumekuwa victims sana kwa hii Kenya kuanzia 1963. Hata hii maandamano ya Gen Z, matanga mingi, mazishi mingi zilienda ukule Nyanza, hazikuenda huko Mount Kenya. Kwa hivyo muache kusingizia William Ruto ati yeye ndio shetani kuliko mashetani wote. Mbona hamkuchukia Uhuru Kenyatta wenyu wakati aliua nini mpaka akina IBC, huyu kijana IBC anaitwaje? Akina Msando, akina Baby Pendo. Mbona hamkuchukia Jomo Kenyatta sana wakati alifanya Kisumu massacre, akaua Wajaluo karibu 100 kule? Mbona hamkuchukia Kibaki wakati 2007 alisababisha vifo ya maelfu ya Wakenya kwa sababu ya kukatalia nini? Ya kukatalia kura. Kwa hivyo msiwe na hiyo roho mbaya, lakini mimi najua ni siasa tu, na ndio mimi nasema ni Gachagua. Hii maandamano ya leo ya kanisa was orchestrated by Gachagua to paint William Ruto in a bad light. No wonder hiyo maandamano imefanyika huku, hapo ni Kiambu. Nini Roysambu ni Kiambu County. Kwa hivyo William Ruto, kama lazima sadaka utoe, kuna makanisa mingi Nyanza, kuna makanisa mingi Kisii, kuna makanisa Western, enda utoe 20 million, enda utoe 100 million, bado Mungu atapokea, kwa sababu Mungu hapatikani tu hapa Mount Kenya. Ukipeleka sadaka Mount Kenya, unaona kanisa inaenda kuchomwa. Thank you.